Shukran Gloria Musimbi kwa ripoti hiyo. Na tuelekee sasa kaunti ya Narok ambapo kamanda wa polisi wa Narok ya Kati John Momanyi amewataka madereva kuwa makini na sheria za barabarani sawa na wamiliki wa magari kuhakikisha magari yao yanaangaliwa na kufanyiwa marekebisho. Wito wake unajiri baada ya watu watatu kufariki huku wengine sita wakipata majeraha mabaya wakati gari la matatu lililokuwa limewabeba lilipohusika katika ajali iliyotokea eneo la Enaibelbel kando ya barabara ya Narok-Nakuru. Akithibitisha kisa hicho, Momanyi alisema kuwa ajali hiyo ilitokea leo asubuhi wakati matatu hiyo ilipokuwa ikisafiri kutoka Narok kupoteza udhibiti baada ya magurudumu mawili ya nyuma kupasuka. Kamanda huyo ameonya kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa kwa madereva ambao hawafuati sheria za usalama barabarani.
There was an accident that occurred along Narok-Nakuru Road this morning that involved a matatu a vehicle, in which unfortunately we lost 3 passengers and the driver of the vehicle. We had 6 injuries, whereby 3 people were seriously injured and the other 3 were slightly injured. The cause of the accident, as per the preliminary investigation, is that the vehicle had a tire burst, 2 rear tire burst of the vehicle. That is what caused the accident, and as a result, the vehicle rolled several times. Now, it's very unfortunate, and we say we pass our message of condolences to the families that have lost their loved ones. And I want to take this opportunity to caution our drivers that they must ensure that they observe safety rules equally to the owners of the vehicles. They must ensure that their vehicles are properly serviced.